Anashughulika na kanisa ambalo wana changamoto ya kuenenda katika mwili, kanisa la Wakorinto katika ile sura ya 3. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Anazungumza na kanisa ambalo hawa ni waamini. Tunazungumza kuhusu waamini kwa sababu katika sura ya kwanza anaita watakatifu, kwa wamemwamini Kristo, lakini wana changamoto ya kuenenda katika mwili. Tunaona katika mstari wa 3 anazungumza kwamba kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Kwa uwepo wa husuda na fitina katika kanisa, Mtume Paulo anasema kwamba hawa ni watu wenye tabia ya mwilini. Na nilizungumza kwamba hakuna mwamini wa mwilini. Waamini wote ni wa rohoni. Nasema all believers are spirituals. Waamini wote ni wa rohoni. Na hatuna mwamini wa mwilini. We don't have a carnal believer. Lakini tuna waamini wanaoenenda katika mwili. Amen. Na kinachosababisha kuenenda katika mwili kwa waamini ni fahamu zao kutokufundishwa neno la Mungu. Fahamu zao kutokufundishwa neno la Mungu. Ndio maana tuliweza kuona jinsi Mtume Paulo anavyobadilisha fahamu za watu hawa ili kuondoa fitina na husda ndani ya kanisa kwa kuanza kuwafundisha waweze kujua utambulisho wao. Waweze kujua utambulisho wao. Hebu angalia.